Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafi alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, ikiwa bado tunaendelea kufundishana mambo mbalimbali, hususan yale yanayohusu dini yetu ya Kiislamu. Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao Allah ameusifu kwenye Qur'an al-Karim kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun ayyaman ma'dudat. Allah amesifu Qur'ani, amesifu mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani ya Qur'ani al-Karim. Kwa mwezi huu kuna mambo mengi sana ambayo yapo, ukiyafanya mambo hayo utapata faida kubwa insha Allah. Lakini pia kuna kitu kinachokuja baada ya Ramadhani, kuna funga inaitwa funga ya sita min Shawwal, as-sawm sita min Shawwal. Leo nitakuelezea fadhila ambazo zinapatikana katika funga ya sita ya mwezi wa Shawwal, ambaye ni mfungo mosi, sikukuu ya kwanza ile hufungi, kuanzia sikukuu ya pili mpaka mwezi mzima wa sita min Shawwal. Kuna funga za sita zinaitwa, ukifunga basi fadhila zake ni kubwa sana. Kitabu hichi Bulughul Marami nitatoa fadhila ambazo zinapatikana katika funga ya sita min Shawwal. Ukifungua mlango wa babu saumu tatawwu'i wa ma naha an saumihi, kwamba mlango wa funga za sunna na yale yaliyokatazwa kwenye funga hizo. Hadithi inasema ya kwanza, hadithi ya kwanza inasema wa an Abi Ayyub al-Ansari, hadithi imetoka kwa Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, Allah amwiradhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man swama ramadanan thumma atba'ahu sita min Shawwal kana kasiyami dahr, rawahu al-Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man swama ramadanan, mtu yeyote atakayefunga Ramadhani, thumma atba'ahu sita min Shawwal, kisha akafuatisha funga sita za mwezi wa Shawwal. Umefunga Ramadhani, baada ya Ramadhani tu ukafuatisha zile funga sita ya mwezi wa Shawwal, basi Mtume anasema fakaannama swama ad-dahr. Katika riwaya kana kasiyami ad-dahr, mtu huyu atakayefunga Ramadhani kisha akafuatisha sita ya mwezi wa Shawwal, basi fadhila zake atalipa thawabu sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Usiache kufunga Ramadhani, usiache kufunga funga za sita. Mwenyezi Mungu atakulipa thawabu sawa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Mwaka mzima una siku 365, utapata fadhila hizo. Lakini hadithi ya pili, wa an Abi Sa'id al-Khudri, hadithi imetoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, Allah amiradhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma min abdin, mja yoyote, yasumu yauman, atakayefunga siku moja tu, fi sabilillah, kwa ajili ya Allah, ukafunga siku moja tu katika njia ya Allah. Ma min abdin, mtu yoyote, yasumu yauman, atakayefunga siku yoyote, siku moja tu ukifunga, fi sabilillah, katika kwa ajili ya Allah, ukifunga siku moja tu, siku yoyote, iwe Ramadhani, iwe funga za sita, ukifunga siku moja tu kwa ajili ya Allah, Mtume anasema illa, isipokuwa mtu huyo atakayefunga, baada Allahu bidhalika alyawmi, Allah atamweka mbali kwa siku hiyo aliyofunga, an wajhihi, atamweka mbali uso wake, annara, na moto, 70 kharifan, Kwa muda wa miaka 70. Allah atakuweka mbali na moto kwa mwendo wa miaka 70. Hutoingia motoni kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifunga siku moja kwa ajili ya Allah, basi Allah atakuweka mbali na moto wa Jahannam kwa muda wa mwendo wa miaka 70. Yaani mtu miaka 70 anatembea tu, urefu wake ule, Allah ndo atakuweka mbali wewe na moto utakayefunga siku moja tu katika mwezi wowote. Kwa uwezo wa Allah utapata fadhila hizo. Usiache kufunga siku hizo, usiache kufunga mwezi sita, usiache kufunga siku sita za mwezi wa Shawwal. Mwenyezi Mungu atakujalia khair inshallah. Ukahakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalam.